Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo Ngosha TV na kule katika michezo na burudani, leo tunakuletea habari za dondosa za nje na ndani mwa Tanzania. Tukianza na habari ya kwanza kabisa tulionao mezani hapa, inatoka kwa kaimu afisa wa habari wa Simba Sports Club. Huyo ni kaimu wa habari wa Simba Sports Club. Simba Sports Club kaimu wake ameweza kututumia uwakala wake hapa akisema kwamba nina kaimu nafasi ya afisa habari kwa muda wa miezi miwili. Mwezi ujao nitakuwa naondoka Simba naenda UK, hivyo klabu itamtangaza afisa habari mpya na huo mchakato unaelekea kukamilika. Kwa hiyo alisema kwamba Simba ni ile ile, mashabiki ni wale wale aliyowaacha mwaka 2013. Kilichobadilika sana, Simba imeanza kuwa klabu yenye watu wenye heshima zao. Sasa hivi kuna watu kama kina Dr. Janabi, kina Mo Dewji, kuna Baba, lakini pia sasa kuna mabadiliko kwenye social media. Kwa hiyo anaambia wapenzi wa Simba, Simba Day ya mwaka huu itakuwa kubwa. Mpaka sasa tumeshapokea maombi ya timu ambazo zimeshashinda ubingwa wa Afrika zaidi ya mara mbili, na kuwahakikishia Simba itacheza na timu kubwa sana barani Afrika katika Simba Day mwaka 2021. Huyo ni Ezekiel Kamwanga, kaimu afisa wa habari wa Simba Sports Club. Pia wameweza kutoa surprise kwa mashabiki wao wakisema kwamba tutazindua jezi nzuri sana na tutakuwa na jezi za aina tofauti sana kulinganisha na timu zingine za ndani. Baada ya uzinduzi, jezi zitakuwepo kwenye maduka yote ya Vunja Bei na tutauza masaa 24. CEO wa kampuni ya Vunja Bei Fredi Ngajilo, huyo ni CEO wa kampuni ya Vunja Bei Fredi Ngajilo, ndio ameweza kutoa uharaka kwamba tunazindua jezi nzuri sana na tutakuwa na jezi za aina tofauti sana kulinganisha na timu zingine za ndani. Baada ya uzinduzi, jezi zitakuwepo kwenye maduka yote ya Vunja Bei na tutauza masaa 24. Kwa hiyo CEO wa kampuni ya Vunja Bei huyo ni Fredi Ngajilo kameweza kutufikishia hii ripoti ya hapa mezani ya michezo na burudani. Pia katika kikosi cha taifa, kikosi cha taifa kimeondoka nchini jana jioni kwenda DRC Congo kwa ajili ya mchezo wa kufuzu kombe la dunia Qatar 2022 utakaopigwa Septemba 2 huko Lubumbashi, Congo. Stars iliondoka na wachezaji 23 huku ikimwacha nyota wake, huyo ni John Bocco. John Bocco ambaye ameachwa kutokana na kuwa majeruhi na kukosekana kwa Bocco, nafasi yake inachukuliwa na Simon Msuva na Mbwana Samatta ambao watacheza pamoja eneo la ushambuliaji. Kwa John Bocco ambaye ameachwa kutokana na kuwa ni majeruhi, kukosekana kwa Bocco nafasi yake itachukuliwa na Simon Msuva na Mbwana Samatta ambao watacheza kwa pamoja eneo hilo la ushambuliaji. Kwa kikosi cha Taifa Stars kimeondoka nchini jana jioni kwenda DRC Congo kwa ajili ya mchezo wa kufuzu kombe la dunia Qatar 2022 utakaopigwa Septemba 2 katika huko Lubumbashi, Congo. Kwa hiyo Stars iliondoka na wachezaji 23 huku ikimwacha nyota wake John Bocco kama majeruhi. Kwa hiyo nafasi yake itachukuliwa na Simon Msuva na pia atakisaidizana na Mbwana Samatta ambao watacheza pamoja katika fasi ya ushambuliaji. Naam, pia mahakama ya michezo duniani CAS imesogeza mbele kusomwa kwa hukumu ya kesi namba CAS 2020/7397 Kati ya klabu ya Dar es Salaam Young African na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club, huyo ni mzee wa kuwakera Bernard Morrison. Huyo ni raia wa Ghana na sasa itasomwa tarehe 21 Septemba mwaka 2021. Kwa hiyo hiyo kesi ya mzee wa kuwakera, mzee wa kutembea juu ya mpira, mahakama ya michezo duniani kasi imesogeza mbele kusomwa kwa hukumu ya kesi namba CAS 2020 mkwaju A mkwaju 7397 kati ya hiyo klabu ya Dar es Salaam Young African na kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club Bernard Morrison raia wa Ghana, na sasa itasomwa tarehe 21 Septemba mwaka 2020. Pia mezani tunakuletea hii taarifa ya huyu alituletea huyu Christinas Magori. Huyo Christinas Magori ambaye ni mshauri wa Mo Dewji kabisa wa karibu, ambao ndio mwenyekiti wa bodi, amesema kuwa mshambuliaji wao Meddie Kagere hawamtoi kwa mkopo. Mshambuliaji huyo ni miongoni wa wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club msimu wa mwaka 2021 mwaka 2022. Kwa hiyo hiyo Christianus Magori ambaye ni mshauri mkuu kabisa wa Mo Dewji, huyo mwenyekiti wa bodi amesema kuwa mshambuliaji wao Meddie Kagere aka 14 kuwa Kagere hawamtoi kwa mkopo kama tulivyoweza kupata hizi tetesi kwamba Meddie Kagere wanataka wamtoe kwa mkopo. Kwa hiyo wamekanusha rasmi hii sentensi ya kusema kwamba mshambuliaji huyo kuwa ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa wana Simba wameweza kupewa hii taarifa, kwa hiyo wasiwe na hofu kuweza kumkosa huyo nguri kabisa mwamba huyo Meddie Kagere. Umeona, kwa hiyo msimu huu bado anacheza, ana nafasi kwa msimu wa mwaka 2021, pia ana nafasi kwa msimu wa mwaka 2022. Kwa hiyo zile tetesi kuwa Meddie Kagere anaweza akatoka pale Simba kwa mkopo, hiyo kauli imeweza kufutwa rasmi kwa huyo mshauri mkuu wa Mo Dewji, huyo Christianus Magori ambaye ni mshauri wa Mo na huyu ambao ni ndio mwenyekiti wa bodi, amesema kuwa mshambuliaji wao Meddie Kagere hawamtoi tena kwa mkopo. Mshambuliaji huyo pia ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club kwa msimu wa 2021 2022. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe, unaweza kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi dondoo za kimichezo, kiuchumi na burudani hapa hapa, hususan asubuhi na mapema mubashara unaanza kukufungulia na magazeti. Magazeti ndio zinakuja dondoo zingine zikiwepo taarifa za habari yaliyoweza kujiri nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo na michezo. Basi nawatakieni siku njema, shukrani sana.